Kiongozi wa waasi ambaye wapiganaji wake wameuteka Goma, mji mkubwa zaidi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ameapa kuendelea na mashambulizi hadi mji mkuu Kinshasa. Corneille Nangaa ambaye anaongoza muungano wa makundi ya waasi ambayo yanajumuisha M23 alisema lengo lao kuu ni kuipindua serikali ya Rais Felix Tshisekedi. Taarifa ambazo hazijathibitishwa zinasema waasi wanaoungwa mkono na Rwanda kwa sasa wanasonga mbele kuelekea Bukavu, jiji la pili kwa ukubwa katika eneo la mashariki lenye utajiri wa madini, licha ya wito wa kimataifa wa kusitisha mapigano. Katika hotuba ya televisheni baada ya kuanguka kwa Goma, Tshisekedi alisema mwitikio wa nguvu na ulioratibiwa ulikuwa unaendelea ili kutoa tena eneo kutoka kwa waasi. Tunawahakikishia jambo moja, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haitaruhusu kufedheheshwa au kupondwa. Tutapigana na tutashinda, alisema Jumamosi jioni. Mapigano hayo yamewalazimu takribani watu 500,000 kuondoka kwenye makazi yao na kuzidisha hali mbaya zaidi ya kibinadamu kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Siku ya Alhamis, Nangaa aliwatambulisha waasi hao kama wasimamizi wapya wa Goma, akiwaambia waandishi wa habari kwamba ndiyo wamekita mizizi katika eneo hilo. Tangu mapigano yalipoongezeka wiki iliyopita, umeme na usambazaji wa maji katika jiji hilo umekatika na chakula ni kichache. Tutaendeleza maandamano ya ukombozi hadi Kinshasa, Nangaa aliongeza. Tutaendeleza maandamano ya ukombozi hadi Kinshasa, Nangaa aliongeza. Wachambuzi wanasema mashambulizi kama haya yasingewezekana kutokana na ukubwa wa nchi. Kinshasa. Wachambuzi wanasema mashambulizi kama haya yasingewezekana kutokana na ukubwa wa nchi. Kinshasa iko umbali wa kilomita 2600, maili 1600. Hata hivyo, ilitokea mwaka 1997 wakati majeshi yanayoungwa mkono na Rwanda yalipomwondoa madarakani kiongozi wa muda mrefu Mobutu Sese Seko. Maoni ya Nangaa yataongeza hasira mjini Kinshasa ambayo imeishutumu nchi jirani ya Rwanda kwa kuwaunga mkono waasi na hata kuwa na wanajeshi wake mjini Goma. Rwanda pia inakabiliwa na upinzani wa kimataifa licha ya kukanusha uungwaji mkono wa moja kwa moja wa kijeshi. M23, kundi kuu la waasi katika muungano huo, linaongozwa na Watusi wa kabila na linasema lilichukua silaha kulinda haki za kundi la walio wachache nchini DR Congo. Rais wa Rwanda Paul Kagame pia ni Mtusi na anaituhumu serikali ya DR Congo kuwahifadhi wanamgambo wa Kihutu waliohusika katika mauaji ya kimbari mwaka 1994 nchini Rwanda. Umoja wa Mataifa na Jumuiya ya Kikanda ya Kusini mwa Afrika, yaani SADC, wanawalinda amani mashariki mwa nchi hiyo, lakini walishindwa kuzuia mashambulizi ya waasi. Walinda amani kutoka kaunti kadhaa wameuawa katika mzozo huo, huku wanajeshi wa Afrika Kusini wakiathirika zaidi ya 13. Siku ya Jumatano, Kagame alisema Rwanda iko tayari kwa makabiliano na Afrika ya Kusini ikiwa itahitajika, kufuatia madai ya Rais Cyril Ramaphosa kwamba wapiganaji wa M23 na vikosi vya Rwanda ndio waliohusika na vifo hivyo. Katika taarifa yenye maneno makali kwenye mtandao wa X, Kagame alimshutumu Ramaphosa kwa kupotosha mazungumzo yao ya faragha. Ikiwa Afrika ya Kusini inataka kuchangia katika suluhisho la amani, hilo ni jambo zuri, lakini Afrika Kusini haina nafasi ya kuchukua jukumu la msuluhishi wa amani au mpatanishi. Na kama Afrika Kusini itapendelea mapambano, Rwanda itashughulikia suala hilo katika muktadha huo siku yoyote, alisema. Kurushiana maneno huko kuna ashiria kuongezeka kwa mvutano kati ya mataifa hayo mawili ambayo uhusiano wake umekuwa dhaifu kwa miaka kadhaa. Viongozi wa nchi za kusini mwa Afrika wanatarajiwa kufanya mkutano wa kilele viongozi wa nchi za kusini mwa Afrika wanatarajiwa kufanya mkutano wa kilele siku ya Ijumaa, huku Kagame akisema kikosi chao cha kikanda sio kikosi cha kulinda amani na hakina nafasi katika hilo. Kwa upande mwingine, Tshisekedi alitoa heshima zake kwa wanajeshi wa SADC waliouawa wakipigana pamoja na waasi pamoja na walinda amani wa Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa, Umoja wa Ulaya na nchi zikiwemo Marekani na China zote zimetoa wito kwa vikosi vya Rwanda kuondoka DR Congo. Uingereza na Ujerumani ni miongoni mwa nchi wafadhili ambazo zimetishia kuondoa misaada yao kwa Rwanda kufuatia mashambulizi ya kundi la M23. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy amesema Jumatano kwamba paundi milioni 32 za misaada ya kila mwaka ya nchi mbili ziko hatarini wakati Ujerumani imefuta mazungumzo ya misaada na nchi hiyo. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, hii ndio imekuwa habari ambayo tumekuwa nayo katika meza yetu ya habari, nasi tunaisogeza kwako kama jinsi ilivyo. Tumepata kuangazia jinsi ambavyo waasi wa M23 wanavyokwenda mbio mbio kufikia mji mkuu wa Kongo ambao unafahamika kama Kinshasa. Unafahamu ya kwamba siku kadhaa zilizopita waasi hao wamefanikiwa kuutwaa mji mkubwa zaidi nchini Kongo unaofahamika kwa jina la Goma. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu na chaneli hii kwa habari zaidi. Hakikisha ya kwamba una like video hii, hakikisha ya kwamba una share video hii ili kusudi iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Share katika sehemu mbalimbali, share katika magrupu mbalimbali ya WhatsApp, Facebook na mitandao mbalimbali ya kijamii ili kusudi wengine nao pia waweze kupata kuifahamu taarifa hii. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa habari hii. Tukutane tena katika habari nyingine.